Wa kimataifa wa kukorova hapo jana, huku Kenya ikiwa ni mojawapo ya mataifa ambayo yatashiriki katika mashindano hayo ya dunia ambayo yanaandaliwa nchini Turkey. Ripota wetu wa michezo Boniface Kimanzi yupo katika mji wa Mersin, Turkey. Hebu tuungane naye atueleze mengi zaidi. Kimanzi.
Sana mwenzangu Paul Kirobi kwa pale studioni. Bila shaka tumekita kambi katika mji wa Mersin, Turkey, ambapo kuna mashindano ya unyanyuaji mizani. Mashindano haya yalianza rasmi hapo jana. Ukiangalia timu Kenya iliweza kutua hapo katika mji wa Mersin jana, na pia tukiangalia wachezaji wako tayari, coaches ako tayari, na ukiangalia nchi kadhaa zimetoa katika mji huu ili kushiriki katika mashindano haya. Bila shaka wacha niongee na wachezaji kadhaa hapa waweze kutuambia ni kipi ambacho wametuandalia katika mashindano haya. Na mdugu, karibu sana, tuambie majina yako na vile umejipanga katika mashindano haya ambayo yanaendelea hapo nchini Uturuki.
Sawa sawa. Jina langu ni Alan Macharia and I'm a player and I'm very excited to be here in Turkey to present and kuwakilisha my country in these championships here, and we are very much ready and we are ready to perform for the nation.
Alan, tukiangalia naona uko tayari, wachezaji wako tayari. Ni medali kama ngapi ambazo utakuwa unatoa katika mashindano haya?
Well, I hope for the best. I hope first to perform in every weight category that I will take part in. And of course, I hope for the best and to clinch all gold medals that are possibly there to be clinched.
Wito wako kwa watu ambao wanafuatilia mashindano haya ni upi?
Mine is to tell them to continue to support us, to support persons with visual impairments, to support us there in the social media platforms, like, share, comment, give us your support. We are here to wakilisha the country, to present, and we are here for the best, and we are going to perform for the nation at large.
Asante sana. Huyo ni Alan Macharia ambaye yuko tayari katika mashindano haya ambayo yanaendelea hapo nchini Uturuki. Nasema kwamba yeye kama mchezaji yuko tayari kutoa medali katika mashindano haya na kuhakikisha kwamba amewakilisha bendera ya Kenya katika mashindano haya. Bila shaka niko na mchezaji mwingine hapa ambaye atakuwa anatuambia majina yake na vile amejipanga katika mashindano hayo. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina ni Morris Kenywa, mimi ndiye nahodha wa hii timu, na wacha niseme tumejipanga. Last year, this year, last year na this year, kama umekuwa mkifuatilia wana Kenya, umeona kwamba hii timu imeweza ikapeperusha bendera ya nchi yetu juu zaidi, kwa sababu michuano ya kwanza tulikuja na tulienda pale Kazakhstan na tukarudi na medals 12, na kisha mwaka huu mwezi wa 5 tukarudi pale pale Kazakhstan na tukarudi na medal 35. Kwa hivyo mnaona tumeweza kweli kufanya yale ambayo tulikuwa tunasema na yale ambayo viongozi wetu wamekuwa wakisema kwamba timu imejiandaa vyema na timu inaenda kufanya vyema zaidi.
Morris, pia tukiangalia wachezaji wako tayari, wewe kama nahodha wa timu Kenya ambayo inashiriki katika mashindano haya, ni wito gani ambao unatoa kwa wachezaji wako wakati wanajiandaa na wanaingia mchezoni kucheza baadhi ya katika mashindano haya huku wakipambana na timu zingine?
Kwanza huwa tunasema despite the challenges zenye tuko nazo kama watu ambao wako na ulemavu, ni vyema tufanye vyema na tuzidishe kufanya vyema. Kwa kweli sidhani kwa historia ya Kenya kuna timu nyingine ambayo imeweza ikaenda michuano na ikarudi na medals kama zile ambazo tulirudi nazo mwezi wa 5. Medals ambazo zilikuwa 5 ni gold. So timu yangu naitambua na naipenda sana kwa sababu ni watu ambao wanapenda kujituma, ni watu ambao wanapenda kutia mkazo, ni watu ambao hawapendi kuangalia ulemavu wao, wanapenda kuangalia kutia bidii kwa kile ambacho wanafanya na kile ambacho wanaamini. Yes.
Asante sana. Huyo ni Morris ambaye ni nahodha wa timu na anatuambia kwamba timu yake iko tayari na wako tayari kupambana katika mashindano haya, na pia anasema kwamba yeye kama nahodha atahakikisha kwamba timu Kenya imepata medali mingi katika mashindano haya. Niko na coaches hapa. Coaches, karibu sana, tuambie majina yako pia na vile umejipanga katika mashindano haya ambayo yanaanza rasmi nchini Turuki hapa katika mji wa Mersin.
Okay, kwa majina ni David Waore Miduda. Mimi ndio coach wa hii timu. Hii timu iko hapa Machuano kwa hii championship, na ningependa kusema hii timu imejipanga. Tulianza kujipanga training vizuri kutoka for the last 3 months, na saa hii tumefika Turkey, na nina matumaini ya kwamba tutazoa medali kama zote.
Coaches, nikiangalia naona kwamba wachezaji wako tayari. Nidhamu imefikia vipi katika wachezaji wako? Hali ya nidhamu unaionaje?
Hali ya nidhamu iko juu, kwa sababu mimi kawaida yangu napenda kurecruit vijana. Hata ukiangalia team sana, wengi ni wale wapya na ni vijana wadogo.
Coaches, sasa tupatie sasa vile umejitayarisha wewe kama coach katika mashindano haya na mentali ni kama ngapi ambazo tutakuwa tunarudi nazo kutoka hapa mjini Mersin hadi jijini Nairobi?
Kuangalia na vile timu yangu imeiva, mi najua tutapita hata kiwango tulipita last time, hiyo niko sure tutapita. So ni ile tu nahimiza wana Kenya tuweke kwa maombi, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hatuwezi.
Asante sana. Huyo ni coaches anaitwa Meduda, anasema kwamba bila Mwenyezi Mungu hatuwezi, na ndio maana anasema kwamba yuko tayari, timu yake iko tayari katika mashindano haya ambayo tayari yameanza rasmi hapa katika mji wa Mersin Turkey, na yatakuwa inaendelea wiki moja hivi na nusu, na tutakuwa tunajua ni nchi gani ambayo imetamba zaidi katika mashindano haya. Bila shaka mimi nimekita kambi hapa katika mji wa Mersin Turkey, na nitakuwa nakupatia uondo kamili wa mashindano haya ambayo yanaandaliwa hapa, na kama kawaida TV47, Radio 47, TV47 Digital tuko tayari kukupatia uondo kamili wa mashindano haya kutoka hapa katika mji wa Mersin Turkey. Sina la ziada ila kurudisha usukani kwako mwenzangu Paul Kirobi ukiwa pale studioni. Mimi ni Boniface Kimanzi.
Asante sana Boniface Kimanzi, ukiwa huko maeneo ya Turkey.